Tandale oye! Wakina mama safi. Tofauti yangu mie na wasanii ni moja. Mimi nataka kuongea na akili, wao wanaongea na moyo. Pendelea sana Dar es Salaam, japokuwa haikumpa kula. Na ili niwaambie watu wafahamu, kiongozi huyu anaposema maendeleo hayana chama, yeye amekuwa mstari wa mbele wa kutekeleza kauli mbiu yake, kwa sababu kama angetaka kuyapeleka maendeleo kwenye chama kilichompa kura nyingi, mkoa wa Dar es Salaam usingepata hayo maendeleo, kwa sababu ndio mkoa ambao hatukufanya vizuri kwenye uchaguzi, kwa maana kumchagua yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sababu yeye anasema maendeleo hayana chama, ndio maana Dar es Salaam ni mkoa aliopendelea kuliko mikoa yote. Na kwa taarifa yenu, kutoka Shekilango mpaka unapokwenda kufika Bamaga kwenye chuo cha ustawi kuna urefu wa kilomita sio chini ya 7, lakini eneo lote anajenga barabara 4. Kutakuwa na njia mbili za kwenda Shekilango kutoka Bamaga na njia mbili za kutoka Bamaga kwenda Shekilango. Dar es Salaam oye! Na anaweka na taa. Asingekuwa na upendo wa wananchi wake asingefanya hayo. Kwa hiyo nimeona niseme ni vyema ili vijana mkitembea huko mtaani, achilia mbali mambo ya elimu bure, ujenzi wa hospitali na vituo vya afya, achilia mbali miradi mbalimbali inayofanywa ikiwemo na ujenzi wa daraja refu kuliko madaraja yote litakalotoka Coco Beach linaenda moja kwa moja mpaka Aga Khan kupita baharini. Na kutoka pale kuna barabara eneo moja inaita TANESCO ambayo inapita samaki, nayo imeshapigwa lami. Na ukitoka hiyo barabara ya chini, na bahati nzuri namfahamu Rais Magufuli anawapenda Wasafi, na mimi kupitia fursa hii nitoe rai yangu na ombi langu kwake, na rais anaangalia Wasafi TV. Nimuombe Mheshimiwa Rais, nina changamoto kutoka Morocco, barabara inayokwenda mpaka Kawe roundabout inakwenda mpaka ile roundabout inayojulikana kwa Kusaga kuja kutokea Afrikana, ile barabara imezidiwa, magari ni mengi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi ni kijana wako na unanisikia, na kuomba unisaidie tupanue ile barabara nayo tuwe na njia 4, kwa sababu amesikia, atakapokuja kwenye ziara atatupa majibu namna gani barabara hiyo inajengwa. Dar es Salaam oye! Baada ya kusema hayo mambo ya serikali, nirudi kwangu kama mlezi. Mimi nimekuwa mlezi wa Wasafi haijapita sasa miaka 3. Walikuja na uongozi wa management wakaniambia, bana, tunaomba utulee. Na ulezi wangu sio ulezi kwa maana ya kuwa na umri wa kufanana na mzazi. Tunazidiana miaka lakini sio mingi sana. Maana yake ilikuwa ni kupeana ushauri kama vijana namna gani tunaweza kwenda vizuri. Leo tunapoungana na Diamond na familia yake na marafiki zake na ndugu zake kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake, si tu kwamba tunakumbuka uchungu ambao mama aliubeba kwa miezi 9 na mateso aliyopata, lakini tunalazimika kupita katika historia ya maisha aliyoyapitia Diamond mwenyewe. Hatimaye ametukutanisha sisi sote hapa pamoja. Historia yake inaweza ikawa iko tofauti na ya kwangu, lakini tuna leo na kesho inatutaka tuisikilize kama sehemu ya kujifunza. Ujumbe wangu kwenu ni jambo moja kubwa. Kila mwanadamu aliyekuja chini ya jua, Mungu alimpa mtaji kabla ya kuanza hata kuvaa nguo. Mungu alimpa mtaji kabla hata kujua kusema mama au baba. Mimi leo nina mtoto anaitwa Kigan. Ninao uhakika ya kwamba kabla ya kumuumba Mungu, kabla ya kuweka tumboni mwa mke wangu, alishakwisha kumpa mtaji. Na mtaji naotaka kuongelea leo ni kipaji. Kipaji Mungu amemgawia kila mtu, Na kipaji ni kitu cha thamani na ni mtaji mkubwa kuliko chochote kile unachoweza kukitaka duniani. Kipaji kinazidi nafasi ya kazi. Ni kipaji chake cha kuongea. Mstahiki Meya hapa ni kipaji chake cha uongozi. Wewe kipaji chako unakitumiaje? Tunaposherehekea siku ya kuzaliwa kwa Diamond, tunapopokea pikipiki, tunapopata bima ya afya, tunapopata mitaji kwa kina mama wa mama ntilie, tufahamu ya kwamba ni matokeo ya kusimama bila kutetereka katika kuhakikisha unatimiza ndoto yako kupitia kipaji chako. Kwa Wanatandale na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mafanikio hayako nje ya kipaji ambacho Mungu amekupa, na huo ndio mtaji mkubwa. Leo hii Diamond hapa hata akitaka mwanamke wa namna yoyote atampata kwa sababu ya kipaji chake. Kipaji humketisha mtu na wakuu, maanake kinakuweka kwenye meza moja na viongozi. Watu wenye fedha wanakufuata kwa sababu ya nini? Ya kipaji. Jana nimemuona mtu mmoja, jana nafikiri juzi, namuona Rayvanny yuko na balozi wa Uingereza, wa Ujerumani. Nenda wewe kama ukagonge hodi uone kama utafunguliwa mlango. Ni kwa sababu ya nini? Ya kipaji. Kwa mimi ningeomba sana, wakati unataka kufanya jambo lolote, lazima utafute kujua Mungu alikupa mtaji gani kabla hujaja duniani. Hivi vingine vyote ni nyongeza, vinaongezeka kwenye kile kipaji chako. Elimu inaongezeka kumodify kile kipaji, kukusaidia kujua kuongea Kiingereza, kukusaidia kujua kuelewa maana ya kusoma kompyuta, kukusaidia kujua maana. Lakini kipaji ndio center, it's one of the principle. Waswahili wanasema ni fundamental principle ya success. Tandale oye! Sasa ngoja nikupe mifano miwili alafu niweze, mimi ndio nataka kumkaribisha kwa sababu nataka kuangalia pia hata kuongea najua. Asije akawa anajua kuimba tu alafu kuongea hajui. Nimalizie kuambia kitu kimoja. Nyinyi nyote hapa unawezekana mkawa na pikipiki, wale ndugu zangu waendesha bodaboda, lakini tofauti yako na mwendesha sina, umepika nini? Una vitumbua? Sina. Mama, una kitu gani? Wewe sema unataka nini? Jua huyo amebaka kama wabakaji wengine tu kwenye ufani ya biashara. Lakini mwenye kipaji chake atamwambia, bahati mbaya leo sijaandaa chapati, lakini na vitumbua na kalamati, nina sambusa pamoja na bajia. Hata mtu hataki kununua kwake anajikuta amekaa kitako, nipatie hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Kuna mafuta, there is a special anointing kwa mtu anayefanya kazi kwenye kipaji chake. Ndio maana mimi leo kama mkuu wa mkoa hata sijisukumi. Hapa nilipo nina maproject mpaka mwezi wa 12, naona ni muda mfupi, na vitu vimejaa vimenielemea kwa sababu ya muda. Na ndio maana wanashangaa sana watu wanaobaki kujadili jambo moja kwa muda wa wiki, wiki ya pili, wiki ya nasema watu wana akili kweli? Wananichelewesha kuwaletea mambo mazuri wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujadili umbea tu. Na ndio maana mimi nawaambia ndugu zangu, kazi tutafanya sie chini ya Rais Magufuli, lakini umbea tumewachia watu wa Instagram na Facebook. Kwa mimi niwaombe tuhakikishe tunamtazama Diamond kama role model wa Tandale. Amesoma kwenye shule hiyo hiyo na ameamua kuja kuikarabati. Lakini je, wangapi wamepita kwenye ile shule ya msingi ya Tandale ambao leo hii wamefanikiwa kumzidi Diamond, ili nao warudi kwenye shule wafanye jambo? Leo anaweka maji kwenye shule zote 4 za msingi za kata ya Tandale. Ni matokeo ya kipaji chake. Leo hii ameamua wakina mama na kina baba kwenye familia wasiopungua 1000 walipiwe bima ya afya, maana yake watatibiwa bure, maana yake maisha yao yanaokolewa, maana yake hao tena si watu wa kufa kwa kukosa dawa, ni kwa sababu ya kipaji chake. Leo Haji Manara amekuja kuungana naye, anatoa mipira, ni kipaji.
Ninaomba wananchi na vijana, hatujachelewa. Sifa kubwa mbili za kipaji. Moja, mwenye kipaji hakatishwi tamaa. If you are talented, you become unstoppable. Watakutikisa watikisavyo, lakini wewe huzuiliki ndani. Kuna mwingine naye anaitwa Majizo, yeye juzi kaniwahi kamvisha pete Lulu. Lakini kuna mwingine huyu hapa nyuma, Lemutus, hebu simama kuone. Naye nimemwambia asipooa mwaka huu namfunga.